Nilikuwa nimekufuata. Tuende tukale kidogo. Sawa?
Sawa, lakini mimi naomba nikuombe kitu.
Ndio.
Unaweza kunikumbatia?
Kumbatiwa. Kumbatiwa.
Haya.
Sogea basi karibu.
Kumbatiwa bwana. Mambo si ndo hayo bwana.
Shukrani sana Sambuta.
Nakupenda sana.
Nakupenda vile vile.
Asa. Yake akiwa usisahau dafa yako bwana.
Ah, nitengenezee basi niondoke nalo.
Nilikuwa nalimalizia hapa. Ile ilikuwa peke yako. Jamaa mlo kweli huyo.
Jackie, siamini.
Niamini. Nakupenda.
Yake. Aya, ili hapa. Hichi kidude cha mpasuaji.
Aya, asante.
Haya, kunywa maji matamu sana hayo.
Asante Sambuta. Kwa kweli ni matamu, lakini nitamalizia tunapokuwa tunaenda nyumbani.
Haina shida.
Asante sana.
Mimi niwatakie maisha mema.
Haya Sambuta.
Bye.
Haya, bye.
Ndorobo, sasa cha kufanya wewe, kachukua zile mbegu za miogo ambazo nimeziandaa kapande shambani. Umeelewa? Kwa sababu hiyo ifanye kesho asubuhi.
Leo.
Sababu sasa hivi muda hauruhusu. Unasema nataka twende. Panda vizuri na kule kwenye mpaka hakikisha unatia miba. Umeelewa?
Sawa.
Ufanye hivyo. Sasa nisikukumbushe kesho. Alafu kwa nini unapenda kuvaa viatu vya Jaki? Wewe una viatu?
Mimi mbwa kavaa viatu vangu.
Sawa, sio naye ndo vae viatu vyake.
Ah, chifu. Sasa hizi.
Mandela.
Ah, Mandela vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Poa, mambo yanaendelea.
Hem, njoo kwanza Mandela.
Mkaa hapa.
Nifanyeje sasa huko?
Unaenda wapi sasa?
Bwana Ndorobo, mimi sijaja hapa kukaa muda mrefu, mimi nifuata hela zangu.
Hela gani sasa ambazo unamdai?
Anajua mwenyewe.
Wewe kuna nini?
Hamna kitu basi.
Chifu, nisikilize. Mdogo wako ananifahamii boya. Umeelewa? Sijajua hata ana nia gani na mimi. Mimi
Wewe hebu tulia sawa? Mimi napangia nyamaza. Unakuka nini sasa? Nakusikiliza Mandela.
nilikuwa na shida na huyu nani huyu dada yenu huyu. Nani huyu Jack. Umeona? Nikaja nikamfuata huyu, nikaongea naye akasema atamaliza kila kitu. Sasa afika kipindi anakuja ananiambia shida kibao, mimi namsaidia.
Hebu subiri basi kwanza. Ulikuwa unamfuata, ulikuwa una shida gani? Na huyu alikuwa wewe, nitakupiga Ndorobo. Alikuwa anakuambia anamaliza kila kitu kuhusu nini?
Mimi nilikuwa nataka nimuoe. Sasa katika makutano kutukutanisha ndio nilikuwa nampa hela zangu. Kwa mimi nilichofuata mimi hela zangu tu, anipe tu hela zangu. Nishampa hela nyingi mdogo wako.
Wewe ulikuwa unachukua hela kwa Mandela?
Hamna
Ulikuwa unachukua hela kwa Mandela?
nilikuwa ndio nachukua.
Kwa umempa shilingi ngapi?
30,000.
Ah bwana, hujangia 30,000 bwana. Mama unataka udanganye Mandela.
Ndorobo.
Kakupa shilingi ngapi?
Mimi blaza ukangia 29,000.
Basi sio mbaya.
Hizo gani? Na wadudu wewe. Kwa nini bwana kunichonganisha mimi na wanakijiji? Mabalama ngapi unafanya bado unaendelea kuyafanya tu?
Basi mimi nimekuja hapa bwana chifu, sitaki mizozo. Mimi nilichofuata hela yangu.
Wewe Mandela nyamaza. Wewe yule Jackie una ndugu naye?
Mimi hamna, sio.
Wewe ni mshenga wewe? Sasa kilichokufanya unachukua na kwa watu unajifanya una ndugu naye ni nini?
Bwana chifu. Oa, mimi bwana nataka hela zangu bwana.
Alafu na wewe Mandela nisikize naye sawa? Wewe nao umekosea sana. Wewe kama ulikuwa unamtaka Jackie, kwa nini usingenifuata mimi ndo mkubwa hapa? Kwa nini usingekuja kuniambia bwana kuna kadha kadha nimempenda binti?
Ah, yote yashaisha, simtaki tena. Ninachotaka mimi hela zangu.
Sasa hela amekwambia amekula, anakupa nini sasa?
Kwa hiyo nataka nifanye kama nilivyokuwa na plani kabla ya kuja huku.
Hela zake ziko wapi?
Mimi hela kaka nimekula.
Kwa nini umekula hela za watu waliokuwa kwamba mambo ambayo anataka hujayatimiza? Wewe unakula hela siku hizi?
Sili hela. Sili.
Mandela sawa, wewe sikiliza. Wewe kijana mwenzangu, na wala mimi sitaki tuwe tuna tofauti hapa kijijini. Wewe nenda swala, mimi nitalishughulikia, hela zako utazipata.
Sasa chifu utalishughulikia wakati mimi nina shida kibao ndugu yangu.
Sasa Mandela ukisema hivyo unafikiri tunakuwa tunajenga tunabomoa. Wewe amekwambia hela hana na kweli hana. Hizo unavyotaka leo mimi nimejipanga kama wewe unakuja hapa. Nipe kama muda nikutafutia hela zako nitakupatia.
Kwa hiyo siku ngapi sasa?
Niachie kama mwezi hivi.
Ah, mwezi mwingi sana bwana. Siku tatu tu mimi nakupa.
Ndio tunaona unavyonitia matatizoni.
Siku tatu niwe nishapata hela yangu. Afu Ndorobo wewe. Utajua mimi.
Unaona kuna tabia za ajabu.
Nakuuliza kwa nini na tabia za ajabu? Hem, toka hapo. Kina matatizo gani hichi? Wewe tabia yako isipobadilika unakuwa nayo mpuzi, utaona madhara yake. Ndorobo, kwa nini anipasua kichwa hivi mimi? Tatizo sana wewe.
Aise.
Mbuta naye balance matonge kidogo.
Ah, usimpangie bwana. Kama unanisimanga mimi ache kula. Mimi bwana siwezi kula matonge ya kawaida, yaani ndio nilivyo.
Na ugali leo nimepika mgumu.
Lakini umejitahidi. Mungu amemfundisha kupika mboga nzuri hivi.
Nimemfundisha.
Ni nzuri kwa kweli.
Amejitahidi sana.
Ugali mbona mgumu hivi?
Ndio nikwambia jitahidi kubalance matonge, utakuja ukabwe hapa.
Basi ugali mtakuwa mmenitegea.
Lakini kuna jambo nataka niwaambie. Sambuta na Ndorobo. Mimi kesho ninaelekea mjini, ninarudi nyumbani.
Yaani kama sijakuelewa vizuri.
Kesho ninasafiri, ninarudi nyumbani. Nina familia kule, nina ndugu zangu, nimewaacha na nadhani hawafahamu niko wapi. Kwa sababu kama unavyojua huku nimekuja kimatatizo. Kwa hiyo mpaka sasa hawafahamu niko wapi. Kwa hiyo inabidi nirudi nikaweke mambo sawa, na pia sio kwamba ninaondoka moja kwa moja, hapana. Nitarudi kwa ajili ya ndoa, nitakuja kufunga ndoa na chief. Kwa sababu mazingira ya huku nimeyapenda, nimewapenda, nyie ni watu wakarimu sana. Tangia nije hapa mmekuwa kama familia yangu, ni ndugu zangu. Kwa hiyo nitahakikisha narudi.
Basi tunakuombea sana. Tunakuombea sana urudi Jaki. Uwai.
Hakika nitarudi. Na haitakuwa muda mrefu. Ndio, kwa hiyo nyie msiwe na wasiwasi. Nitaka kuambia hicho kwamba ninaondoka na nitarudi.
Na mimi nitakachofanya vipi Sambuta?
Sasa omba maji ya kunywa.
Acha utani Sambuta. Mzee mtu utani sana. Kwa mimi nitakachofanya
Ni mnajua ni masiara.
Sambuta, maji ya kunawa.
Hey, mbona unakunywa maji ya kunawa sasa?
Yaani mimi kabla nyinyi mnajua ni mnaita masiara.
Kumbe ilikuwa ni kweli. Sambuta, jitahidi basi kubalance matonge yako bwana, sawa?
Sasa kwenye matonge hapo simpangie.
Basi Sambuta, mimi nitamsindikiza Jaki asubuhi sana. Kwa hiyo nitakupitia pale saa 12 ili awahi gari la kwanza.
Kwa hiyo unaondoka saa 12.
Ndio chifu ameniambia kwamba magari ya huku natakiwa kuyawahi asubuhi.
Ah, unajua mimi niseme kitu kimoja. Kiukweli naweza kusema tumepokea mgeni ambaye ana busara sana, ana hekima, ambaye amelelewa katika mazingira mazuri na wazazi wake. Na mimi niseme tu uendelee kuwa na moyo huo, lakini pia ukiondoka usisahau kurudi. Kama ulivyozungumza, usije ukawa umeenda tu ndo umeenda.
Hapana, nitarudi kwa sababu kwanza nitawamisi sana. Nitamisi sana madafu yale ambayo unanipaga pia nitamisi, nitamisi Ndorobo.
Madafu hapo nimekuelewa, lakini kumisi sasa ndo nini?
Yaani nitawakumbuka.
Ah, kumbe kumisi nikukumbuka ni Kiswahili cha mjini hicho. Nyie mlielewa?
Sambuta.
Mbona kama mmenizidi kete.
Kiswahili cha mjini. Yaani nitawakumbuka sana.
Sawa Jaki, na ukirudi bila shaka nitakuwa nimefanya maandalizi makubwa sana kwa ajili ya ndoa yetu, kwa sababu nitakuwa tayari tushafika mpunga na tutakuwa na chakula cha kutosha kama Sambuta alivyoniahidi.
Swala la mbuzi ni kutegemea wewe, kwa hiyo na mimi nitafanya shughuli ambayo itakuwa ni kubwa sana hapa kijijini.
Hiyo haina shida.
Na vipi kaka? Kwa maana kesho tunadamka. Sambuta tutakupitia. Tumsindikize Jaki.
Mimi niombe radhi kitu kimoja. Jaki utanisamehe sana. Kwa sababu shambani kwangu kule kuna ngedere sana. Isipodamka asubuhi asubuhi, ngedere nakuta wamemaliza kila kitu.
Okay.
Usiku wanakuwaga watulivu, nashangaa. Lakini ikishafika mishale saa 11, 11 hivi ndio wanaanza vurugu. Kwa mimi kesho nitadamkia shamba. Ila ukienda na safari njema sana.
Hilo halina shida. Hamna shida. Mimi ninachokiomba tu ni unifungashie yale madafu, zile zawadi zawadi nzuri, ili hata ninapoenda nikiwaelezea habari za huku na wenyewe pia waone, yani wa enjoy.
Haina shida, mimi nitakuandalia madafu, nazi, mikungu ya ndizi iko pale, utakuja uchukue.
Naomba nikana maji ya kunywa.
Jaki, haya yote niliyofanya kwako leo unataka kunisahau, sio? Tambua ndo faraja ya moyo wangu Jaki. Nakupenda sana. Tambua nimetoka mbali kutafuta wewe Jaki kwa sababu una upendo wa dhati katika moyo wangu. Jaki, naomba usiniache.
Jaki, anachokizungumza ni cha kweli. Wakati wako wa kumwambia ukweli. Wewe unampenda huyu, achana na huyu mwenzio.
Ndio.
Chief, kwanza nakushukuru sana. Jamani, baby, alichokizungumza chief ni ukweli kabisa.
Njoo basi Jaki. Sasa ni mpenzi wangu, mimi nampenda sana.
Lakini chief, mapenzi ni hisia. Ni kweli nilikwambia nakupenda, lakini sina hisia na wewe.
Sasa kweli maji yakipanda mlima kichwa inapepuka.
Jaki, hapana. Jaki, usifanye hivyo. Nani Sambuta, ongea na Jaki brother.
No,